Wife. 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 Kumbe nimegundua nikitoka hapa tu unaingiza wanaume ndani. Sio? Ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Nakuuliza huyu ni nani? Bwana Dyson.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema lakini?
Kwema.
Sawa. Sasa ni bora nimekuona hapa.
Vipi kwani kuna shida iliyotokea kubwa?
I say. Kiufupi nimefika pale nyumbani. Nimemkuta wife ameleta mshikaji. Yaani kitu cha kushangaza kabisa.
Nini?
Mshikaji? Ni kweli mshikaji wangu.
Pole mshikaji wangu, changamoto kama hizo kwenye familia zipo. Kwani kuna tatizo? Sawa. Kwa mazingira yapi? Basi sawa, nakuja na mshikaji wangu hapo. Sawa? Haya. Naona tuungane wote tukamcheki shemeji yako kule. Labda unaweza ukarefresh mind kidogo, mambo yakaa sawa.
Haina shida. Sawa twende. Halo? Vipi? Nije kazini?
Vipi kwani ndugu yangu, kuna shida iliyotokea kubwa?
Nimepata emergency.
Sio.
Kwa hiyo unaweza ukatangulia siku nyingine.
Sawa, haina shida.
Mimi ni lazima nije kwako pale.
Poa mshikaji wangu.
Haya poa. Salimie shemeji.
Pamoja sana. Haya poa.
Haya poa jamaa yangu.
Pamoja sana.
Haya sawa. Haya.
Jamani, mbona huyo mtu afiki? Yaani ninamsubiri mtu atafiki. Dyson.
Yaani bora nimekuona, mbona umechelewa hivyo?
Nimefika kwa wakati tu, ndo muda ule sasa.
Afu unajua mimi sipendi eti mambo hayo unavyonifanyia. Nimekupigia simu mapema sana lakini umechelewa. Ulikuwa na nani huko?
Acha drama tu, nishafika, ndo muda wenyewe.
Afu mimi sipo sawa kwa sasa hivi.
Kwa nini uko sawa?
Mimi sipo sawa.
Sema labda tatizo nalo, labda naweza nikalisolve.
Hapana. Yaani kwa sababu nimekuona nakuwa na amani at least. Kwa hiyo leo tunaweza kutoka.
Yeah.
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba tutoke.
Sawa, nipo.
Sasa mbona mimi naongea huko busy na simu? Yaani mimi naongea huko busy na simu, si ndio hivyo?
Hiki nini?
Yaani ndo kwanza bado niko mgeni wa haya mazingira, afu bonge la mshikeli kama hili do, tatoboa kweli. Yaani sijui mshikaji kwanza anafikirieje.
Hivi kwa nini nisirudi tu nyumbani nikazungumza mimi na mke wangu kuhusu hili lililotokea? Na yeye ni binadamu bana, hivyo ana haki. Okay, mke wangu nampenda sana, ngoja tu nirudi nyumbani.
Kumekucha.
Hivi nitatumia njia gani ili kutuliza ghasia alionalo mpenzi wangu na kuweza kunielewa na mapenzi yetu kuzidi kusonga mbele na kunawili? Da, anyway, tafight tu kwa ajili yake.
Sasa kama nimetoka tu hivi punde, hilo jambo nikalisamee, nikijua labda atajiongeza, ataacha hizi tabia. Inawezekanaje sasa hivi tu ashaingiza mwanaume mwingine ndani? Hapana, lazima patachimbika. Ngoja niingie nione.